Zile drama za penzi la Paula pamoja na msanii Marioo zimeendelea kutake headlines huko mitandaoni, na kama utakuwa unafuatilia utaona mara kwa mara wamepostiana kuandikiana vitu vya kimahaba. Ukipita kwenye Insta ya Marioo, lakini pia ukapita hata kwenye Instagram ya kwake Paula utakuwa unakutana navyo. Mara ya mwisho Marioo ameandika akamposti kwanza Paula, alafu akaandika, nyie mnaona mtu ana slay, mi naona chakula yangu kama inanitamanisha hivi. Halo, kweli tunatofautiana kwenye kuona. Alafu akacheka, alafu akasema my snack, akammention pale Paula Kajala. Sasa kuishia hapo, kuna watu wamekuwa kama ili penzi wanaliona hivi kama litafua dafu hivi. Wengine wamekuwa wakilikosoa sana mitandaoni na kuandika comment zao tofauti tofauti ambazo nyingi zimekuwa ni negative na kumfanya Marioo kuja juu kuachana wale wote ambao wamekuwa wakilisema hili penzi lao ama hizi mambo zao ambazo wamekuwa wakizifanya huko mtandaoni. Kwenye kuachana huko, Marioo ameandika kwamba kuna baadhi ya watu wako na shida sana. Oh, kwa hiyo shida ni kwa sababu ya uzuri wake ama umaarufu alionao? Hebu mwacheni huyu mtoto enjoy jamani. Najua mnaochukia ni wachache sana, lakini mnamtesa kwa sababu bado mdogo na sitaki kuona anaumia because I love her so damn much. Afa akaweka kopa pale la love, afa akammention Paula Kajala na makopa mengine mengi mengi. Hii imebidi Marioo kuja kuachana kwa sababu wengi wamekuwa kama wakubaliani na kile ambacho kinaendelea kati ya Marioo pamoja na Paula. Na hata kama utafuatilia mtandaoni, licha wao kuonesha kama wanapenzi, ila bado hawajatoka mbele za watu na kuthibitisha ni kweli wako kwenye penzi, ni wachumba, tutegemee ndoa na ikoje. Na kwa Kajala pia tujamwona akisema chochote juu ya hichi kitu. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone hatima yake ni nini. Ni kweli penzi lipo lenyewe lenyewe ama ni drama tu za kimtandao mtandao ili kwa ajili ya kuendelea kuwavutia mashabiki zao. Hii hapa ni Ayo TV Updates.